Viongozi na wadau mbalimbali katika kaunti ya Busia wametakiwa kushirikiana kwa karibu ili kukomesha visa vilivyokithiri vya ubakaji na dhuluma za kijinsia katika kaunti hiyo. Mshauri wa Rais kuhusu masuala ya haki za kijinsia, Harriet Chigai, amesema kwamba visa vya ubakaji katika kaunti hiyo ya mpakani vimeongezeka kwa asilimia 21. Jane Cherotich anaarifu zaidi.
Wasichana hawa wachanga wamepitia dhuluma za ubakaji na sasa baadhi yao ni mama wenye watoto wachanga. Imewalazimu baadhi yao kuasi masomo huku wengine wakizidi kutafuta haki mahakamani baada ya kudai kubakwa na jamaa zao. Hii leo wamekusanyika hapa ili kupata ushauri. Idadi ya wasichana wanaopata ujauzito wa mapema katika kaunti ya Busia ni asilimia 13.1. Kwenye ziara yake kwa waliodhulumiwa, Chigai amesema kuwa ni sharti suluhu ipatikane.
Tumealikwa hapa Busia ni kwa sababu cases za GBV ziko very high. Katika ile mambo ya adolescent girls, unaona kuko na teenage pregnancies, namba hapa Busia iko very high. I think right now it stands at about 21%. Mkiangalia mambo ya adolescent girls who are actually parents, lazima tuangalie ni sababu gani ambayo hawa watoto wako na watoto.
Kadhalika, akina mama waliodhulumiwa na hata kukatwa mikono yao wametakiwa kushirikiana na makundi ili kujimudu kimaisha hata baada ya viungo vyao kukatwa, huku serikali ikitakiwa kuwa na mpango maalum wa kuwainua kijamii.
Ni vyema pia hawa kina widows, hawa kina mama wawe na vikundi zao na wajiezeke even circles ambao, kwa sababu kitu ya maana ni women economic empowerment. Kama ni wale ambao wamekatwa mikono, ni nini haswa wanaweza fanya ili waweze kujihudumu economically ndo waweze kusustain themselves and their children. So hiyo ni jukumu letu kufikiria haswa hapa Busia. Hapa Busia kuna mambo serikali inafanya ya edible oils, food security, cassava ikipandwa hapa inaweza grow vizuri. So wakina mama hapa wakijishikilia vyema wanaweza inua jamii.
Waathiriwa wengi wa dhulma za ngono na jinsia hasa kutoka kwa jamaa zao wamekosa kupata haki kutokana na ukosefu wa vituo salama vya kuwahifadhi, huku ikiwalazimu waathiriwa kutoweka.
Unapata ya kwamba hatuna shelter, hatuna rescue center ambapo wale waathiriwa wanaweza kukimbilia, na tuna visa vingi sana vya watoto ambao waliathiriwa, hasa wale wa incest ambao walibakwa na wazazi na wamepotea. Wamepotea kwa sababu yule mbakaji kama ni baba hawezi kuwa akienda kotini na mtoto tena anarudi na yeye nyumbani. Wale watoto wamepotea, hatujui kama wamekufa, hatujui kama wako, na kwa hivyo wamenyimwa haki. Na kile ambacho ningependa kuomba serikali ni kwamba Busia tunahitaji mahali ile shelter.
Haya yanajiri huku machifu 66 katika kaunti ya Busia wakipokea uhamasisho kuhusu namna ya kukabiliana na ongezeko la visa vya dhulma ya ngono na kijinsia katika sehemu zao. Jane Cherotich, runinga ya Citizen kutoka eneo bunge la Butula, kaunti ya Busia.